Ninaitwa Mchungaji Tobias Elias Kazwanomo. Mimi ni katibu wa Dayosisi ya Mwanza kwa kanisa letu la AICT. Nichukue nafasi hii kuwaeleza jambo ambalo tuko nalo sisi Dayosisi ya Mwanza kwa kipindi hiki kuanzia leo tarehe 27 mpaka tarehe 29. Tutakuwa na faragha ya wachungaji wote pamoja na wenzi wao, lakini pia wainjilisti wote pamoja na wenzi wao. Tutakuwa na wakati mzuri wa siku hizi tatu, na hii ni faragha ambayo inatuleta sisi wote kwa pamoja kwa lengo la kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu, lakini pia kupata wakati wa utulivu, kutafakari, kutiana moyo, lakini pia kuelekezana mambo muhimu katika utumishi wetu. Faragha mara nyingi tunaitafsiri kuwa ni tendo la watu kuwa na muda wa utulivu, muda wa kutafakari, lakini muda wa kuomba na kupata nguvu mpya. Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake hapa duniani amekuwa na faragha mara nyingi. Alipanda mlimani na akapata muda wa kutulia na muda wa kutafakari pamoja na wanafunzi wake, na hicho ndicho ambacho sisi Africa Inland Church Tanzania Dayosisi ya Mwanza tunakifanya. Tunamshukuru Mungu, wachungaji wamekwisha kufika tayari, lakini wainjilisti pia wapo. Tunapata wakati huo mzuri wa kumshukuru Mungu, kuomba pamoja, kutiana moyo na kuelekezana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana kanisa na watu mbalimbali kushiriki pamoja na sisi, kutuombea, lakini pia kuona kila ambacho watu wa Mungu wanakifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Jafet Kafugo, ni mchungaji msaidizi wa askofu kwa dayosisi yetu ya Mwanza. Tuko hapa Buzuruga leo kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya faragha ya wachungaji na mama wachungaji, wainjilisti na mama wainjilisti, ili kupata nafasi ya kumwomba Mungu na kutiana moyo katika kazi ya huduma. Sisi tunatambua kazi ya Mungu si ya mtu mmoja, inahusisha familia. Kwa hiyo tumeona ni jambo jema kama tutakuwa na watumishi wa Mungu hawa katika faragha hii na kuweza kujifunza, kuomba na kushauriana namna gani Mungu anaweza kuendelea kututumia katika wito wetu aliotuitia tunapomtumikia Mungu kwa majira na nyakati zetu. Ni furaha kubwa kuwaleta watumishi wa Mungu hawa na tunamshukuru Mungu kwamba ametuleta na tunaamini atatulinda na kututunza katika siku hizi tutakazokuwa hapa, na tunaamini tutatoka hapa tukiwa tuna ari mpya ya kumtumikia Mungu katika utumishi aliyotuitia. Niwakaribishe sana wote, karibuni na Bwana awabariki sana.
Jina langu naitwa Mchungaji Pastori Simon Masasila, ni kaimu mkuu wa chuo cha theolojia cha NASA, chuo ambacho kinaendeshwa na kanisa la Africa Inland Church Tanzania, ipo kule Busega, mkoa wa Simiyu. Namshukuru Mungu sana katika kipindi hiki tumekuja kwa ajili ya faragha ambayo imeitishwa na uongozi wa Dayosisi ya Mwanza kwa ajili ya kuja kuwa na muda mzuri wachungaji pamoja na wenzi wao, lakini pamoja na wainjilisti na wenzi wao. Ni kipindi kizuri cha kukaa pamoja na kutafakari. Tunapenda kushukuru sana kwamba neno faragha hata Bwana wetu Yesu Kristo alilitumia alipokuwa akikaa faragha pamoja na wanafunzi wake. Aliwachukua mahali ambapo palikuwa na utulivu, mahali ambapo walikuwa na muda wa kuomba, mahali ambapo walikuwa na muda wa kutafakari, lakini ilikuwa ni muda mzuri pia wa kufurahi. Faragha kama hii ya wachungaji na wenzi wao na wainjilisti na wenzi wao ni kipindi pia cha watu kukaa na kupumzisha akili zao baada ya shughuli nyingi, baada ya changamoto nyingi katika vituo vyao. Wanapokaa pamoja, wanabadilishana mawazo, wanatiana moyo, wanainuana, mtu anachangia uzoefu walio nao kula alikotoka, na watu wanajifunza mambo mengi kupitia kwa mtu huyu ambaye amekuwa katika changamoto. Lakini kipindi cha kuburudika pia ni kipindi cha kufurahi. Faragha maana yake ni mahali ambapo mnakaa mnafurahi, na kipindi pia cha kuonana na wapendwa wengi ambao wakati mwingine ilikuwa sio rahisi kuonana nao.
Lakini ni kipindi kwa wanandoa, kwa sababu ni faragha ya mke na mme. Kwa hiyo hata wanandoa wakati mwingine kwa sababu ya kazi za nyumbani zilizo nyingi, inawezekana baba akawa na majukumu mengi, hawapati hata muda wa kukaa pamoja na mama. Ni muda mzuri wa kukaa pamoja, pia kuona kwamba twaweza kukaa pamoja tukafurahi kama mume na mke. Kwa hiyo faragha kama hii ni faragha ambayo ni ya kibibilia, na tunashukuru Mungu kwa wazo hili ambalo uongozi wa dayosisi umeweza kuliona kwamba wainjilisti nao wakati mwingine imekuwepo faragha ya wachungaji peke yao, lakini sasa faragha imeunganisha na wainjilisti kuonesha kwamba katika kazi ya kuchunga wainjilisti wana kazi kubwa sana. Yamkini hawapati fursa kama hizi wainjilisti kukaa pamoja na wenzi wao, lakini pia kuona kanisa lina mambo gani. Ni kipindi cha kuona mambo mazuri katika kanisa. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya faragha hii. Tunaamini kwa siku tatu ambazo zimeandaliwa tangu tarehe ya leo 27 mpaka tarehe 29, mengi yatazungumzwa. Tutategemea pia kusikia mengi kupitia kwa viongozi wetu wa diocese, kupitia Baba Askofu ambaye pia ni askofu mkuu wa kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, Musa Masanja Magwesela, pamoja na jopo lote la uongozi, wakituelekeza makusudi mazima na kutukumbusha pia wajibu wetu. Ni kipindi ambacho tunakwenda kuona mengi na kujifunza mengi, lakini kwa ujumla faragha ni mahali pa kufurahi, mahali pa kurelax, mahali pa kutokuwa na misukosuko moyoni, ni mahali pa kuwa na utulivu na kula pamoja na kunywa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Elisha Peter Isebuka, mchungaji wa Africa Inland Church Tanzania. Natokea pastoreti ya Baraka Buzuruga, mahali ambapo faragha ya wachungaji na wake zao na wainjilisti pamoja na wenzi wao tutakuwa na faragha katika eneo hili la Baraka Buzuruga. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ndio siku ya kwanza ya ufunguzi wa faragha yetu. Lakini jambo la pili, nishukuru Mungu kwa ajili ya wajumbe, wachungaji, wainjilisti, wa mama ambao wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali kufika hapa Buzuruga kwa ajili ya kuanza faragha yetu ya watumishi. Kwa nini faragha? Faragha ni muhimu sana kwa sababu ni eneo ambalo watumishi tunakutana, tunajifunza neno la Mungu, lakini pia tunatiana moyo, tunaelezana changamoto zilizoko kwenye makanisa yetu, tunapata nguvu, mtu aliyechoka unamtia moyo, tunaombeana ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Kule kwenye mapastoreti, kwenye local church zetu, tuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo katika utumishi wetu. Kuna wakati tunakutana na mambo mazuri sana, lakini pia kuna wakati tunakutana na mambo magumu. Wakati mwingine mioyo yetu inachoka, lakini hivi tunavyokutana hivi kama wachungaji, ile kukutana tu inatupa nguvu ya kuona kwamba kumbe kuna wenzangu wako kule shambani mwa Bwana wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hiyo inanipa nguvu mimi binafsi ya kuelewa mchungaji fulani yuko sehemu fulani, mwinjilisti yuko sehemu fulani, lakini pia inanipa nguvu ya kujua kwamba kumbe tuko wengi katika shamba la Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya faragha. Lakini jambo la pili, kwa nini faragha? Ni kuomba. Kuomba, tupate kuomba, kumwambia Mungu juu ya utumishi wetu tulionao. Ni kazi ambayo inahitaji maombi, ni kazi inayohitaji kusoma neno. Wakati mwingine tunachoka, hata muda wa kuomba tunakosa. Lakini tunapokutana hivi tunaomba wote kwa pamoja, tunatiana moyo kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Ezra. Ezra alipokuwa ameonekana amechoka sana, wazee wakamwendea wakamwambia, Ezra, inuka ule, kazi hii inatuhusu sisi sote. Katikati ya mazingira tofauti tofauti kule tuliko, ni kweli kuna watu ambao wamevunjika moyo sana, lakini kupitia faragha hii itatushika mkono wote pamoja, tukasema tuinuke, tufanye kazi hii ni ya Mungu, maana yeye yuko pamoja na sisi. Jingine tu ni kuwakaribisha wajumbe wote, wachungaji na wainjilisti, karibuni sana katika kanisa lenu, kanisa la AIC Baraka Buzuruga, mahali ambapo tena mwaka huu itafanyika faragha ambayo ya mwaka huu ni ya tofauti kabisa, kwa sababu itajumuisha wachungaji pamoja na wenzi wao, wainjilisti pamoja na wenzi wao. Sasa usiniulize kama mwinjilisti ni mwanamke, mume wake anaweza kuja. Sasa hilo silijui, lakini nachojua neno moja tu, wainjilisti na wachungaji pamoja na wenzi wao.
Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana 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 katika eneo hili la Buzuruga, mahali ambapo ni kwenu, mahali ambapo karibuni tushiriki pamoja katika kuumega mkate. Mshukuru Baba Askofu Mkuu ambaye ni ndiye askofu wetu wa Dayosisi ya Mwanza kwa maono haya ya kipekee kwamba mwaka huu wainjilisti waungane na wachungaji kwa pamoja. Nadhani hili halijawahi kutokea, hata kama limetokea labda mara moja mara mbili.
Naitwa Faustini Mashenene, ni mratibu wa idara ya vijana Dayosisi ya Mwanza. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kuwepo hapa, lakini pia ni ushukuru uongozi wa kanisa kwa maana ya Dayosisi ya Mwanza, lakini kanisa lote la AICT kuwa na utaratibu huu kwa faragha ya wachungaji pamoja na wenza wao. Lakini cha kushangaza na cha kufurahisha kabisa, mwaka huu imekuwa ni faragha ya tofauti kabisa, hata wale wainjilisti na wenza wao wamekumbuka. Kwa hiyo ni neema na kitu kizuri mno kwa dayosisi yetu hii kukutana askofu, wachungaji pamoja na wainjilisti na wenza wao. Kwa hiyo ni neema na tunafanyika baraka kubwa sana tunapokuwa mahali hapa eneo hili tulipo kanisa la AICT Buzuruga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana, na watu wote karibuni, wainjilisti wote, kama hujapata nafasi ya kuja, njoo tuungane pamoja na faragha hii, na wachungaji wote, kama unaniona basi njoo tuendelee na faragha hii. Asante sana.
Asante sana mtazamaji wangu mpendwa, umejionea mambo mbalimbali yanayoendelea katika faragha ya mwaka huu wa 2025 hapa katika kanisa la AICT Baraka Buzuruga. Tumshukuru sana kiongozi wetu wa Dayosisi ya Mwanza Askofu Musa Masanja Magwesela, lakini na viongozi waandamizi kutoka katika ofisi ya Dayosisi ya Mwanza kwa kuratibu hii kitu ambayo imebariki mioyo ya watumishi kutoka Dayosisi ya Mwanza. Ulikuwa nami Musa Njosa the Big One wa MCC na mpiga picha wangu ni Samuel Njosa Junior kutokea MCC Kids. Mpaka wakati mwingine, hatuna la ziada kwa sasa. Kwa heri.